Bara la Afrika ndilo bara lenye idadi kubwa ya vijana. Wanawake wajasiriamali wanahimizwa kufanya biashara huria katika eneo kubwa la Afrika ili kuongeza vipato katika harakati za kujikwamua kiuchumi. Licha ya changamoto zinazowakabili wajasiriamali, ndoto za wanawake barani Afrika zinatia matumaini kutokana na ubunifu wa bidhaa za asili zinazowindwa katika masoko.
Ukiangalia vikapu kama hivi tunavyovitengeneza, vikapu vyetu vina ubora na sisi kama Watanzania tayari tumeshavitambua. Kwa hiyo tunaona ni muhimu kwa mataifa mengine na wenyewe waweze kutambua bidhaa zetu, kuona na ubora wake na viweze kujulikana barani Afrika.
Yes. Wajasiriamali tunahitaji fursa ya kukua kwa sababu tuna vitu vingi vizuri na viko kwenye ubunifu. Sema hatujapata exposure kujulikana all over the world.
Mkutano mkubwa wa taasisi ya AfCFTA unaoshughulikia biashara na soko huria barani Afrika unafanyika jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha wafanyabiashara wanawake wakubwa na wadogo kujadili namna ya kupanua masoko kwa nchi za bara la Afrika.
Over 60% of Africa's GDP is derived from small medium enterprises that are led by women,
Zaidi ya asilimia 60 ya GDP ya bara la Afrika inatokana na wajasiriamali wadogo na wakati, ambao kwa asilimia kubwa ni wanawake. Mchango wao umepelekea kupatikana kwa ajira zaidi ya milioni 450 katika bara la Afrika.
creating over 450 million jobs on the African continent.
Miongoni mwa wanawake wenye mafanikio katika sekta mbalimbali za kibiashara Tanzania, mmojawapo ni Zainab Ansel, anatoa mtazamo wake kuhusu soko huria la kibiashara barani Afrika.
Mkutano huu umekuwa fundisho kwa sisi watu wote kuonyesha kwamba sisi kina mama tunaweza, na pia kuonyesha kwamba tunaweza tukajifunza vitu vingi, na pia upande wa kufanya biashara kuweza kupata benki ambazo zinaweza zikatupa mkopo uliokuwa mzuri zaidi kwa sisi tunaweza kumanage, lakini pia ni fundisho kwamba tuweze tukienda kule tuweze kutafuta biashara na tuweze kupata more training ya kitu. Kwa hiyo mkutano huu umesaidia vitu vingi sana. Tumeona watu walivyokuwa wanaongea, maraisi na watu wote walivyokuwa wanaielezea, yani kwa ujumla kina mama bado tunahitaji msaada mkubwa kwa upande wa serikali na pia kwa kujitahidi sisi wenyewe.
Mataifa 54 barani Afrika yameridhia mkataba wa AfCFTA ambao unalenga kusimamia eneo huru la kibiashara Afrika, huku takribani wajasiriamali wanawake na vijana milioni 30 wanatarajiwa kunufaika.